Ukiongea Kiingereza jicho linakutoka kama umeza kiazi cha moto au una sweat kama una pressure ya kushuka, basi kozi hii hapa ya Ongea Kama Mzungu inakufaa sana. Mimi naitwa Mtumba English, unaweza kunifuata kwenye Instagram kama Mtumba English, Facebook na Twitter natumia hivyo hivyo Mtumba English. Tulikuwa na episode ya kwanza, tukawa na episode ya pili, tukawa na episode ya tatu na hii hapa ni episode ya nne ya Ongea Kama Mzungu. Shout out kwa Twins Fashion kwa location nzuri sana pamoja na koti nyeusi kama unavyoiona hivi inang'aa. Kama unataka koti kama hii hapa unaweza kuipata hapa Sinza Kumekucha, karibu sana na Law School. Wafuate kwenye Instagram kama Twins Fashion, Facebook na Twitter jina ni hilo hilo Twins Fashion. Well, kwenye episode ya nne tunaangalia, kwanza tuanze kuangalia kwa kifupi kitu ambacho tulikifanya kwenye episode ya tatu kwa haraka haraka, kwa sababu kule nilifanya haraka kidogo, kwa hiyo watu wakawa wana complain kwamba hawakuelewa vizuri. Well, kwenye episode ya tatu nilizungumzia N plus T pamoja na N plus D, kwa maana ya kwamba ukiona N inafuatiwa na T katikati ya neno au mwisho wa neno, basi ile T huwa hatuhitaji. Kwa mfano intention, kwenye intention baada ya E, baada ya I kuna N pamoja na T, kwa hiyo ile T hatuhitaji, kwa inakuwa intention. Kwa mfano it wasn't my intention to hurt you, it wasn't my intention to hurt you, right? Lakini pia kwa upande wa N plus D nilisema kwamba kama ukiona N inafuatiwa na D basi ile D hatuhitaji. Kwa mfano it depends on your point of view, it depends on your point of view, right? Kwa inakuwa depends on your point of view, so it depends on your point of view, right? Yeah. So hivi ndivyo ambavyo nilizungumza katika episode ya tatu. Kama bado hujaicheki, nitaweka link hapa chini kwenye description ukacheki vizuri. Well, tuingie kwenye episode ya nne sasa. Kwenye episode ya nne tunaangalia nini? Kwenye episode ya nne tunaangalia kitu ambacho wazungu wanakifanya kwenye kuzungumza Kiingereza ambacho Watanzania au Waafrika wengi au watu wengi ambao lugha yao kwanza sio Kiingereza hawakifanyi. Tunaangalia endings, tunaangalia mwisho wa maneno hasa vitendo, unakuwaje, right? Kwa mfano neno kama vile want, neno kama want likipelekwa kwenye past participle au past tense na kuwa wanted na kuongezewa ed, yani kwa maana ya kuongezewa ed pale mwisho, watu wengi sana wanatamka ile ed inaongezwa kama ed wakati inabidi tamkwe kama ed. Kwa mfano wanted inavyoongezwa ed kule mwisho, haupaswi kutamka wanted, unatamka wanted. Kwa ile ed inakuwa ed na sio ed. Kwa mfano she wanted some money for shopping. She wanted some money for shopping. She wanted, sio she wanted. Sawa sawa. Hii hapo ilikuwa ni want. Lakini pia kwenye limit ukiongeza ed inakuwa limited na sio limited. Kwa mfano the amount he drinks is limited. The amount he drinks is limited. Right? Lakini pia kwenye wait inakuwa waited na sio waited. Kwa mfano we waited for Alan to get back. We waited for Alan to get back. Sawa sawa. Lakini pia tukiangalia vitendo ambavyo vinaishia na D vikiongezewa ed, ile ed inakuwa ed kama kawaida. Kwa mfano needed sio needed, inakuwa needed. Sawa sawa. Kwa mfano I really needed your help. I really needed your help. Sio I really needed. No, it is needed na sio needed. Sawa sawa. Decided sio decided. Kwa hiyo maybe unaweza kusema I decided to resign. Lowassa decided to resign, sio decided. Sawa sawa. Hii hapo ilikuwa ni vitendo ambavyo vinaishia na T au D mwisho, vikiongezwa katika hii D vinakuwaje. Lakini pia kuna vitendo ambavyo vinaishia na voiceless sound. Zile consonant ambazo hazina sauti. Hapa nazungumzia K, nazungumzia consonant kama vile P, nazungumzia consonant kama vile F pamoja na S. Hivi hizi consonant zikiishia mwisho wa kitendo, basi ile ed inaongezwa pale mbele ina sound kama T na sio ed. Kwa mfano ukisema hooked, hooked ni hooked, sio hooked, sio hooked kama ambavyo watu wengi wanatamka. Mtu unamsikia anasema hooked, no, sio hooked, ni hooked. Kwa hiyo ile ed ina sound kama T na sio id. Sawa sawa. Kwa mfano labda her legs hooked around mine. Her legs hooked around mine. Sawa sawa. Pia vile vile labda talked, sio talked. I talked to him, no, sio talked, inakuwa talked. Sawa sawa. Kwa mfano the two men talked about jazz. The two men talked about jazz. Sawa sawa. Sio the two men talked about jazz, no, hapana. Labda hoped. I hope this, you know, sio hoped, ni hoped. Sawa sawa. Kwa mfano labda I hoped that kids were okay. I hope that kids were okay. Sawa sawa. Mopped na sio mopped. Sawa sawa, eh? Kwa mfano she mopped the floor and cleaned the cupboard. She mopped the floor and cleaned the cupboard. Sawa sawa. Past na sio passed. Umesoma kile kitabu cha Passed Like a Shadow? No, sio passed, ni past. Sawa sawa. Kwa mfano he passed through towns and villages.
He passed through towns and villages. Sawa sawa, eh? Yeah, lakini pia tukiangalia vitendo ambavyo vinaishia na voiced consonant. Voiced consonant basi vinakuwa na d sound mwishoni. Voiced consonant kama vile z. Sawa sawa. Kwa mfano kama raise, raised inaishia na voiced consonant. Kwa hiyo ukiongeza ed kwenye raised inakuwa raised. Sawa sawa, eh? Inakuwa raised kwenye raise inakuwa raised. Lakini pia kwa mfano labda katika raised, mfano wa raise, his flag was raised over the city. His flag was raised over the city. Sawa sawa, labda moved inakuwa moved na sio moved. No, inakuwa moved. Sawa, inaishia na d kule mwisho. Kwa mfano, she moved the tray to a side table. She moved the tray to a side table. Sawa sawa. Lakini pia vitendo ambavyo vinaishia na vowel mwisho vinakuwa na d sound. Kwa mfano play inaishia na e, sauti ya e. Unaweza kusema mbona play inaishia na y? No, ile sauti ya e pale mwisho ni vowel. Kwa hiyo inakuwa played. Sawa sawa. Kwa mfano the squad played 14 games. The squad played 14 games. Labda glued. Glued. Sawa sawa, inakuwa glued na sio glued. Hapana. Kwa mfano, I was really glued to the tally last night. I was really glued to the tally that last night. Hivyo ndio vitu ambavyo inabidi uzingatie ili uweze kuongea kama mzungu. Hii hapa ni episode ya 4 ya Ongea Kama Mzungu. Nifuate kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Mtumba English, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kipi kifanyike ili episode ya Ongea Kama Mzungu iwe vizuri sana. Shout out kwa Twins Fashion behind the camera, Mutra Magic mtu mbaya. Mfuate kwenye Insta yake kama vile Mutra Magic, utapata picha kali popote pale ulipo. Anaweza kutravel jamaa popote pale ulipo, namuita alafu anakuja mnapiga mapicha kama mbele, au sio? Yeah.